Saa 12 na nusu Afrika Mashariki, sawia na 11 na nusu Afrika ya Kati. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Hii leo uko nami Roncliffe Odit.
Nami ni Regina Mziwanda nikiwa katika studio zetu mjini Dar es Salaam.
Tulionayo katika Dira ya Dunia.
Maeneo mengi yameanza kura kwa wakati. Kuna baadhi ya maeneo machache ambayo yamechelewa kuanza. Tulipouliza ilikuwa ni usambazaji tu na uzembe kidogo, labda wahusika kwenye ngazi za jimbo.
Mamilioni ya Watanzania wajitokeza katika vituo vya kupigia kura kushiriki kuwachagua viongozi wao kuanzia madiwani, wabunge na rais.
Purukushani zaripotiwa katika baadhi ya maeneo huku Watanzania wakiombwa kudumisha amani wakati wakisubiri matokeo ya kura.
Lakini pia napenda nisisitize, amani lazima tuendelee kuitunza kama taifa, kwa sababu kuna maisha hata baada ya uchaguzi.
Upinzani walalama mawakala wao kuachwa nje ya zoezi la kupigia kura visiwani Zanzibar.
Mawakala wetu wengi walitolewa kwenye vituo, wengi sana. Kwa hivyo wakaachwa watu wa tume wenyewe, polisi na CCM na mawakala marafiki wa CCM. Kwa hivyo walifanya wanavyotaka.
Na tume ya uchaguzi kuanza kupokea matokeo ya uchaguzi wa urais kuanzia leo usiku nchini Tanzania.
Viwanjani hii leo, michuano ya klabu bingwa barani Ulaya, Juventus uso kwa uso na Barcelona.
Utakuwa ni mchezo wenye ushindani sana. Barcelona hajakuwa na mwanzo wa kuridhisha sana, confidence yake pia ama ile hali ya kujiamini iko chini.
Kwa haya na mengineyo, ungana nami Shadrack Mwansasu katika kuyaangazia ya leo viwanjani muda utakapokuwa tayari.
Lakini kwanza ni habari kuu za dunia. Mimi ni Fatma Abdallah. Nchini Tanzania, zoezi la upigaji kura katika uchaguzi mkuu umekamilika hii leo baada ya masaa 10 ya upigaji kura, ambapo zaidi ya vituo 85,000 vya kupiga kura vimefungwa saa 10 kamili jioni hii. Zoezi zima lilikuwa shwari kote nchini Tanzania, ingawa wagombea kutoka vyama viwili vikuu vya upinzani vya Chadema na ACT Wazalendo wamelalamika wakisema shughuli nzima ilikuwa na dosari nyingi. Katika ukurasa wake wa Twitter, mgombea urais kupitia chama cha Chadema Tundu Lissu amesema kuwa walipokea ripoti zinazoonyesha ukiukwaji mkubwa, akidai kuwa mawakala wa vyama vya upinzani walizuiliwa kuingia katika baadhi ya vituo vya kupiga kura. Hata hivyo, mwenyekiti wa Tume Kitaifa ya Uchaguzi nchini Tanzania Semistocles Kaijage amekanusha madai hayo akisema kuwa hayana msingi wowote. Mamilioni ya raia wa India wanapiga kura katika uchaguzi wa majimbo huko Bihar, hilo lilikiwa zoezi kubwa zaidi la uchaguzi kuwahi kufanyika tangu kuanza kwa janga la korona. Idadi ya watu walioambukizwa virusi vya korona nchini India kwa sasa inakaribia kufika idadi ya watu milioni 8, jambo linaloweka nchi hiyo kuwa nchi ya pili kote ulimwenguni yenye idadi kubwa ya maambukizi baada ya taifa la Marekani. Hata hivyo, tume ya uchaguzi nchini humo imetoa miongozo ya kina ikiwa ni pamoja na masaa ya kupiga kura na idadi ya watu wanaoruhusiwa katika vituo vya kupigia kura. Lakini waziri mkuu wa nchi hiyo Narendra Modi na viongozi wa upinzani bado wanafanya mikutano ya hadhara katika jimbo hilo wakiwataka watu kujitokeza kwa wingi kwenda kupiga kura. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Katari imesema kuwa inachunguza madai kwamba wanawake kadhaa waliokata tiketi ya usafiri wa ndege katika ndege 10 walifanyiwa ukaguzi wa kuwadhalilisha kinyume na matakwa yao katika uwanja wa ndege huko Doha. Wanawake hao walikaguliwa ili kufahamu kama wamejifungua baada ya mtoto mchanga kupatikana kwenye pipa la taka katika uwanja wa ndege wa Hamad mnamo Oktoba 2 mwaka huu. Taarifa zaidi inasomwa na Shadrack Mwansasu.
Maafisa wa Australia wamesema kuwa raia wake 13 wakiwemo wanawake watano kutoka nchi zingine waliondolewa kwenye ndege moja, lakini hawakukaguliwa wote. Hata hivyo, serikali ya Qatar imeomba radhi na kusema kuwa mtoto huyo aliokotwa kwenye pipa la taka na yupo salama na anaendelea kupatiwa huduma ya matibabu. Mamlaka ya eneo hilo imesema kuwa mtoto huyo wa kike alipatikana kwenye mfuko wa plastiki akiwa amezikwa chini ya takataka.
jambo lililopelekea kutafutwa kwa wazazi wake wakiwa ni miongoni mwa wasafiri waliokuwa katika uwanja wa ndege mahali ambapo mtoto huyo mchanga alipatikana. Taarifa kutoka katika shirika la ndege ya Qatar inasema kuwa lengo zaidi ilikuwa ni kuzuia wahusika waliofanya uhalifu huo kutoroka katika eneo hilo la tukio, lakini viongozi katika jimbo hilo wameomba radhi kwa wasafiri kwa kuingilia uhuru binafsi. Lakini pia serikali ya nchi hiyo imeelekeza uchunguzi wa kina na wa wazi ufanyike juu ya tukio hilo na kuongeza kuwa uchunguzi ukiisha, majibu yatatolewa kwa nchi zingine.
Uturuki imeapa kuchukua hatua za kisheria na kidiplomasia juu ya kuchapishwa kwa kibonzo cha rais wa nchi hiyo Recep Tayyip Erdogan katika jarida la Ufaransa la Charlie Hebdo. Kibonzo hicho kimemwonyesha rais wa Uturuki akiinua vazi la mwanamke ambaye alikuwa amejifunika. Mwandishi wetu David Nkya anaeleza zaidi.
Vyombo vya habari vya serikali nchini humo vimesema kwamba waendesha mashtaka wa Uturuki wameanzisha uchunguzi wa kina juu ya jarida hilo. Lakini mvutano kati ya rais wa Ufaransa na Uturuki umekuwa mkubwa sana baada ya rais wa Ufaransa Emmanuel Macron siku ya hivi karibuni kutoa msimamo mkali dhidi ya Uislamu. Hata hivyo, Bwana Erdogan ametoa wito kwa Waturuki wote kususia bidhaa za Ufaransa na kusema kwamba Bwana Macron anahitaji kufanya uchunguzi wa akili. Macron aliahidi kupinga ukatili na unyanyapaa kwa lengo la kutetea udini kufuatia mauaji ya mwalimu aliyewaonyesha wanafunzi wake vibonzo vya Mtume Muhammad mapema mwezi huu. Lakini mkurugenzi wa mawasiliano kutoka ofisi ya rais Fahrettin Altun amesema kwamba jarida la Charlie Hebdo limekuwa likichapisha kwa mfululizo kile kinachoitwa vibonzo vinavyoashiria dharau kwa rais wao.
Hatimaye ni kwamba rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa ameanza kujitenga baada ya kukutana na mtu aliyekuwa na maambukizi ya virusi vya korona. Kulingana na taarifa iliyotolewa kutoka katika ofisi ya rais, Bwana Ramaphosa alihudhuria mkutano wa harambee na kushiriki na watu siku ya Jumamosi katika hoteli moja mjini Johannesburg. Hata hivyo, zaidi ya watu 19,000 wamefariki kutokana na virusi vya korona nchini Afrika Kusini, huku zaidi ya asilimia 90 ya watu wamepona kutokana na virusi hivyo nchini humo. Hii ni BBC.
Taarifa ya habari za dunia imesomwa na Fatuma Abdallah. Unasikiliza Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Nchini Uganda, matangazo haya yanasikika kupitia Nile FM na Voice of Karamoja. Pia unaweza kusikiliza matangazo haya kwenye mtandao wetu wa bbcswahili.com ama kwenye ukurasa wetu wa Facebook, andika BBC Swahili. Mjini Nairobi uko na mwenzangu Roncliffe Odit, mimi ni Regina Mziwanda.
Shukran sana Regina, na karibu kwa makala maalum ya uchaguzi Tanzania 2020. Hii leo mamilioni ya Watanzania wameelekea katika vituo vya kupiga kura kushiriki kuwachagua viongozi wao kuanzia madiwani, wabunge na rais. Zoezi hilo limekamilika saa 10 jioni. Wagombea urais 15 wanapambana kupata nafasi ya kuliongoza taifa hilo, akiwemo rais wa sasa John Pombe Magufuli na mgombea wa Chadema Tundu Lissu. Na sasa tuanzie jijini Dar es Salaam ambapo mwandishi wetu Egan Sala amekuwa akizuru maeneo kadhaa ya mji huo kushuhudia shughuli nzima ya upigaji kura ilivyokuwa ikiendelea. Egan, zoezi la upigaji kura Dar es Salaam limekuwaje kwa ujumla?
Ron, zoezi limekwenda salama salmin toka majira ya asubuhi ambapo vituo vilifunguliwa. Zoezi limekwenda salama salmin, tunaweza tukasema hivyo, ukiachana na rapsha za hapa na pale, kwenye mfano kwenye kituo cha Kawe baada ya kuibuka zile tuhuma kwamba kuna kura, masanduku ya kura yamekamatwa na baadaye mbunge wa eneo hilo ambaye pia ni mgombea kushikiliwa kwa muda na baadaye kuachiwa. Lakini tofauti na hivyo hakujawa na malalamiko mengine ukiachana na malalamiko ambayo wamekuwa nayo mawakala.
Naitwa Tina Hamisi, ni mkazi wa Kunduchi huku huku Mtongani, ni wakala wa chama fulani, ila kuna changamoto nyingi sana ambazo tumekutana nazo leo. Nimefika mapema sana 11:30 I mean, nilikuwa hapa, lakini sasa unakuta umepangiwa kwenye chumba chako cha uwakala. Ukifika kwenye iko chumba unaambiwa ulete barua ya utambulisho. Hapo hapo barua zetu za utambulisho ambao walitakiwa wazilete wamechelewa kufika. Ina maana sisi tumefika kabla barua zetu. Baadaye barua zetu zinafika, unakuta unaenda kwenye kile chumba chako ambacho umepangiwa wewe ukasimamie, barua unakuta haipo. Unaambiwa nenda kwenye chumba kingine. Kwa hiyo unafanya kazi ya kutembea chumba by chumba, chumba by chumba. Unafika chumba cha pili unaulizia fomu yako unaambiwa haipo. Unaenda chumba cha tatu unaulizia fomu yako unaambiwa haipo. Kwa hiyo utaratibu wao haukuwa mzuri kiupande wetu. Yaani mimi nadhani wangefanya jambo moja kurahisisha zaidi, tungepewa kila mtu fomu yake akawa nayo mkononi. Kwa hiyo inapofika tu asubuhi unajua mimi chumba changu ni namba gani, Tiriza, unaonyesha fomu yako mlangoni, then unaingia.
Mimi naitwa Nuhu Paulo Lupoli. Changamoto niliyokutana nayo leo, nimefika mapema kwa muda ambao tulielekezwa na chama chetu tufike, lakini changamoto ambayo nimekutana nayo ni zile fomu ambazo zitanionyesha mimi kuingia kwenye kazi yangu, lakini nimefika kwenye chumba ambacho nilielekezwa kufika, naambiwa zile fomu zangu hazijafika, na ukiangalia muda unaoendelea mpaka sasa hivi watu washaanza kupiga kura. Kwa hiyo katika kusimamia kwangu siwezi kusimamia kwa sababu tayari muda ushaingia, na bado changamoto inaendelea kunifuata kwamba naambiwa bwana, tafuta kwenye chumba kingine, labda huenda kuna fomu yako, lakini kila ninapofika kwenye chumba changu zile fomu zangu sizipati. Sasa changamoto inanikuta kwamba siwezi kutekeleza kazi yangu kwa wakati, wakati fomu yangu sijapata. Kwa hiyo changamoto nilipata ni wale ambao wanatakiwa walete zile fomu zetu hawajazileta mpaka sasa hivi. Itabidi niendelee kusubiri nijue taratibu zitakazofuata ni taratibu gani, kwa sababu siwezi kuondoka wakati kazi yangu sijaifanya ipasavyo.
Egan, vipi wapiga kura? Je, umefanikiwa kuongea na baadhi yao na wamekuwa na mitazamo gani kuhusu shughuli nzima ya leo?
Tumepata nafasi ya kuzungumza na baadhi ya wapiga kura na mitazamo yao imekuwa ni chanya juu ya namna ambavyo zoezi limekwenda, ukiachana na dosari chache hapa na pale, lakini wengi ambao tumepata nafasi ya kuzungumza nao wamekuwa na mitazamo chanya juu ya namna ambavyo zoezi zima limekwenda toka asubuhi mpaka wakati vituo vimefungwa.
Mimi kwa jina naitwa Helena Mitaho Mpumbie. Zoezi lilikuwa zuri na tumepiga kura vizuri. Tunaombea nchi yetu iwe ya amani, maana tangia zamani nchi yetu haina matatizo. Kwa hiyo Mungu atupe viongozi wazuri, tukae na amani.
Egan, mwaka huu uchaguzi huu, nini kimekuwa tofauti kuhusiana na zoezi zima la upigaji kura?
Mambo kadhaa yamekuwa tofauti, Ron. Mojawapo ni la wepesi wa tume kutoa taarifa mbalimbali pale ambapo yanaibuka matatizo ama vinaibuka vitu ambavyo vinahitaji ufafanuzi. Kwa mfano hili la masanduku haya ya kura, mara moja tu baada ya kuwa kumeibuka hizo taarifa, tumeona mkurugenzi wa tume ya uchaguzi jioni hii amezungumza na waandishi wa habari na kulitolea ufafanuzi. Lakini tofauti na hilo, tumeona ni namna ambavyo wapiga kura wanaweza wakahakiki majina yao na kufahamu vituo ambavyo wanastahili kuingia. Mwaka huu imekuwa rahisi zaidi, watu wanatumia simu kuweza kufahamu kituo kipi aingie.
Mimi kwa majina naitwa Maganya Juma Kiginga. Nimewahi asubuhi kwa sababu ni haki yangu ya kikatiba ya kuweza kuchagua kiongozi ninayeona kwamba ataniletea maendeleo, na nimeshapata kituo changu cha kupiga kura. Nilisearch kwenye simu
Alois Saidi. Zoezi hili kwangu mimi nimeona kidogo limesaidia kwa sababu nimetafuta sana majina yangu sehemu zote, sijaona jina langu. Sasa nikaona kiurahisi niingie kwenye simu, labda naweza nikalipata jina langu, na nimeingia kweli nimelipata. Kwa hiyo naona limerahisisha sana.
nikapata ni Mtakuja B, kituo namba 4.
9. Mwongozo tutawaonyesha.
Naam, Egan, tuangalie sasa kuhusiana na baada ya zoezi kukamilika jioni hii, macho yote yanaenda katika ukumbi wa Mwalimu Nyerere ambapo shughuli ya ukusanyaji wa matokeo unafanyika. Mpaka sasa hali iko vipi kule na vipi kuhusu usalama?
Usalama naweza kusema kwamba jiji kwa mitaa michache ambayo tumepita hali ni tulivu, kumekuwa na ushwari tu toka ilivyokuwa asubuhi. Lakini pia kamanda wa jeshi la polisi kanda maalumu ya Dar es Salaam Lazaro Mambosasa amezungumza na waandishi wa habari jioni hii na kueleza namna ambavyo hali ni shwari na namna ambavyo wamejidhatiti kuhakikisha hali inaendelea kusalia shwari, na akijinasibu kwamba pia wanawashukuru wanasiasa lakini pia wananchi kwa sababu katika jiji hili la Dar es Salaam halijatumika hata bomu moja la machozi kipindi chote cha kampeni mpaka uchaguzi kumalizika.
Na niseme tu kwamba kazi hii imefanyika kwa ufanisi mkubwa. Kilichobaki sasa ni uhesabuji wa kura ambazo bila shaka sasa zitakwenda kutoa nani kashinda, nani kashindwa. Niwaombe wa Tanzania wanaoishi Dar es Salaam waendelee na hiyo hali waliokuwa nayo ya utulivu, ya kuvumiliana. Mnaposhindana lazima mtegemee kwamba kuna mmoja atashinda, mwingine atashindwa. Na wawe tayari kama viongozi mbalimbali walivyosema kwamba wakubali matokeo yatakayotokea, kwa sababu ndio maamuzi ya wananchi kupitia sanduku la kura.
Ni Lazaro Mambosasa akihitimisha mazungumzo baina ya Roncliffe Odit pamoja na Egan Sala. Kama ulivyosikia katika taarifa ya Egan Sala, kumekuwa na malalamiko lukuki kutoka kwa mawakala wa vyama vya siasa na hata viongozi wa vyama vya siasa kuhusiana na taratibu za uchaguzi kwenda ndivyo sivyo. Lakini tume ya uchaguzi inasema nini kuhusu madai hayo? Awali nimezungumza na mkurugenzi wa uchaguzi Tanzania Bara Dr. Charles Wilson juu ya malalamiko hayo, na kwanza kwa kumuuliza, je, ni tume iliyowazuia baadhi ya mawakala kuingia vituo vya kupigia kura?
Mimi mwenyewe nimepita huku nakopita nakutana na mawakala. Swala la mawakala waliapishwa, na baada ya kuapishwa zimeandikwa barua za utambulisho zimekwenda kwenye vituo. Kwa hiyo wakala anapokwenda kwenye kituo hatakiwi kuombwa barua tena ya utambulisho. Tayari akishafika pale anataja jina lake, wanamuona pale. Kwa hiyo wale walioamua kuja na utaratibu wao tumekuwa tukiwaeleza huo sio utaratibu wa tume makao makuu, ni labda uamuzi tu wa mtu huko kwenye kata au kwenye jimbo. Sisi utaratibu ni kwamba wakala ambaye ameshaapishwa na orodha ya majina yake imeshaandikwa, wamekabidhiwa vyama na wengine wamekabidhiwa wasimamizi wa vituo. Kwa hiyo akifika wakala hapaswi kuombwa tena barua. Kesi kama hizo nimesikia na tumejaribu kuzisort out.
Naam, maeneo kadhaa shughuli za upigaji wa kura zilichelewa, Charles, kuanza. Tatizo lilikuwa ni nini sasa, ilhali maandalizi yalikuwa tayari kwa kila kitu?
Sasa maeneo mengi yameanza kura kwa wakati. Kuna baadhi ya maeneo machache ambayo yamechelewa kuanza. Tulipouliza ilikuwa ni usambazaji tu na uzembe kidogo, labda wahusika kwenye ngazi za jimbo, kwa sababu tuliwaambia vifaa wamekuwa navyo wengine wiki moja kabla ya leo. Kwa hiyo nadhani ni kujipanga tu, kwa sababu ya wengine wanasema kuna sehemu nyingine kuwa na changamoto za mvua, kwa hiyo hawakuweza kufika kwa wakati, lakini ni vituo vichache kompea na vituo vingi vilivyofunguliwa mapema saa 1.
Zitto Kabwe wa ACT Wazalendo pamoja na Kawe huko Halima Mdee leo amesikika akisema kwamba wamekamata maboksi ambayo yana kura zilizokwisha pigwa tayari. Hii maana yake ni nini na inaleta taswira gani katika?
Mimi sijapata taarifa hizo, lakini kama wameyakamata basi wawapeleke kule kunakotakiwa. Sasa siwezi kuongelea vitu ambavyo sina uhakika navyo, lakini nadhani inawezekana ikawa, sijui kama wamemkamata kwenye sehemu fulani basi waende. Inawezekana ikawa ni mbinu zile zile za kutwiti kwamba wana nani, kwamba kama wameyakamata si wayapeleke mahakamani au sehemu wanazojua. Mimi sijajua hilo, lakini ndio nimelisikia kwako na kwa sehemu nyingine tunalifuatilia kujua uhakika wake.
Naam, tumesikia pia taarifa za kukamatwa kwa mgombea wa ubunge kwa tiketi cha chama cha Chadema Halima Mdee. Amekamatwa kwa kuvunja sheria zipi za uchaguzi?
Sina taarifa na hilo. Unavyoongea na mimi niko Ubungo sasa hivi, nilikuwa nafuatilia vituo huku Mburahati, na sasa hivi niko chuo kikuu, naona mambo yanakwenda vizuri. Tulikuwa naendelea kupata taarifa sehemu mbalimbali jinsi hali ya uchaguzi inavyokwenda. Sasa hiyo ya Kawe sijapata mpaka nipigiwe, kwa sababu nchi hii ni kubwa.
Naam, ni mkurugenzi wa uchaguzi Tanzania Bara Dr. Charles Wilson akiongea na mwenzangu Regina Mziwanda. Na sasa tuvuke hadi visiwani Zanzibar ambapo jumla ya wapiga kura 566,352 walikuwa wanapiga kura hii leo kwenye vituo 1412 vilivyopo kwenye majimbo 50 katika visiwa vya Unguja na Pemba. Mwanahabari wetu Halima Nyanza yupo katika moja ya vituo vya kupigia kura na sasa tunajiunga naye moja kwa moja. Halima, zoezi la upigaji kura limekuwaje hii leo?
Kwa ujumla zoezi limeendelea vizuri licha ya changamoto na malalamiko yaliyojitokeza kama katika maeneo mengine ya nchi, lakini huku watu walijitokeza kwa wingi. Nakumbuka kwamba huku mvua kubwa ilinyesha asubuhi, lakini watu hilo hawakulijali na wala hawakuliona. Nakumbuka tu kwamba Wazanzibari wana hamasa sana katika masuala haya ya uchaguzi, upigaji kura, na nilibahatika pia kuzungumza na baadhi yao.
Zoezi zuri tena sana, namshukuru Mwenyezi Mungu tumefanikisha.
Naona wewe uliambatana na mzee.
Yule mzee hajiwezi, nimemkuta hapo nje, akaniambia nimsaidie apate haki yake ya msingi, nimemleta.
Mvua ilinyesha asubuhi kubwa, watu wengine wakawa na wasiwasi, leo tutaenda kupiga kura. Binafsi kwako ilikuwaje asubuhi?
Mimi hata ingenyesha vipi ningekuja. Na utulivu naona eti, kwa hiyo ningekuja. Alhamdulillah. Na Mwenyezi Mungu awajalie tuliochao tuliotaka ndio patia wao.
Na kwa ujumla utaratibu toka ulipofika mpaka ulipopiga kura ulionaje?
Ni mzuri, utaratibu mzuri, jeshi la polisi alhamdulillah limejiunga vizuri, liko vizuri. Wamejiimarisha, wamejipanga vizuri, tume imejipanga vizuri. Hakuna matatizo, hamna complain.
Hakuna usumbufu ulipofika na kitambulisho chako, jina lako kutoliona.
No, hakuna. Kila kitu ni very easy. Alhamdulillah, tunashukuru. Mungu ajalie, awadumishe viongozi wetu.
Zoezi ni zuri tu, halina matatizo, tumekuja sawa, tumerudi vizuri nyumbani, tunashughulikia watoto.
Mwanzo ulitegemea kwamba utamaliza vizuri hivi?
Nimetegemea, roho yangu ilikuwa bado ipo pale pale, nia yangu. Najua tutafanya uzuri, tutamaliza uzuri. Na Mungu atatusaidia inshallah kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ni mara yako ya kwanza kupiga kura wewe tayari?
Nishapiga si mara moja, si mara mbili, hata 10 zinafika.
Zaidi.
Kila kitu kiko sawa.
Ni baadhi ya wapiga kura hao Zanzibar wakiongea na mwenzetu Halima Nyanza. Halima, mgombea wa CCM Dr. Hassan Mwinyi alipiga kura wapi na amesema chochote baada ya kushiriki katika zoezi hilo?
Naam, bila shaka Dr. Hussein Ali Mwinyi yeye alipiga kura yake katika kituo cha Kariakoo ndani ya viwanja maarufu vya kufurahisha watoto, na binafsi alishukuru kwa Wazanzibari kujitokeza kwa wingi katika zoezi hili la kupiga kura, na bila shaka mategemeo yake ni ushindi. Tumsikilize.
Kuwapongeza na kuwashukuru Wazanzibari wote waliokuja kutimiza haki yao ya kupiga kura. Nimefurahi kwamba watu hapa wako wengi na wanatekeleza jukumu lao kwa amani kabisa. Kwa hiyo imenipa moyo sana. Baada ya kwamba wananchi wamesikia sera na ilani ya vyama vyote kwa kipindi hichi cha siku karibu 45, watakuwa katika nafasi nzuri ya kuweza kuamua kufanya uamuzi leo. Mimi binafsi matarajio yangu ni kwamba watakuwa wamesikiliza ilani ya Chama cha Mapinduzi na bila shaka watakuwa wako hapa kwa ajili ya kutupigia kura ili tuweze kuongoza na kuwatendea yale ambayo wanatarajia na yale ambayo sisi tumeeleza katika ilani yetu kwamba tutawafanyia.
Naam, ni Hussein Mwinyi huyo mgombea wa chama cha CCM visiwani Zanzibar. Halima, awali mgombea wa chama cha upinzani cha ACT Wazalendo Seif Sharif Hamad alikuwa amelalamika kuhusu shughuli ya upigaji kura. Labda ulipata kukutana naye na malalamiko yake haswa yalikuwa ni nini?
Naam, leo pia yeye mgombea wa chama cha urais kupitia chama cha ACT Wazalendo Maalim Seif Sharif Hamad naye pia alipiga kura katika kituo cha Garagara hapa Unguja, na mara tu baada ya kupiga kura yake, na kama nilivyokueleza awali, kulikuwa na changamoto na malalamiko ya hapa na pale yaliyojitokeza. Aliweza kuelezea changamoto ambazo upinzani walizokuwa wakidai kwamba mawakala wao walizuiliwa katika vituo hivi vya kupigia kura, na kwamba pia kukosa imani na zoezi hili, kama alivyozungumza na waandishi mara tu baada ya kupiga kura yake.
Mawakala wetu wengi walitolewa kwenye vituo, wengi sana. Kwa hivyo wakaachwa watu wa tume wenyewe, polisi na CCM na mawakala marafiki wa CCM. Kwa hivyo walifanya wanavyotaka. Tunakwambia kwamba tu reserve, lakini tunasema vile vile kwamba huu mtindo wa kuwatoa mawakala kwa kisingizio chochote kile si haki, sababu wakala yuko pale kujaribu kulinda haki za chama chake na mgombea wake. Sasa unapomtoa kwa kisingizio chochote kile, maana wengine walikuwa wanauliza tu, kwa nini huyu umempa karatasi ya kura zaidi ya moja anapotoka nje? Sababu kuuliza tu, mtu anamuona anachaniwa karatasi tatu nne, anapewa mtu mmoja, bahasha moja anapewa mtu mmoja, mpaka sita anapewa mtu, anauliza ambayo toka nje.
Naam, ni malalamishi hayo ya mgombea wa ACT Wazalendo visiwani Zanzibar Seif Sharif Hamad. Halima, baada ya zoezi la kupiga kura, nini sasa kinafuata?
Kumbuka kwamba zoezi hili ambalo lilianza saa 1 asubuhi limemalizika saa 10 kamili jioni, na kukamilika kwa zoezi hili, kinachofuata sasa ni wasimamizi wa uchaguzi kutoka Tume ya Uchaguzi Zanzibar ZEC na mawakala ambao walikuwa katika zoezi hilo. Sasa hivi wanaendelea kufanya majumuisho ya kura hizo ambazo zimetoka kupigwa, na baadaye watawasilisha kwa Tume ya Uchaguzi kumalizia tu majumuisho ya mwisho mwisho, ili baadaye kuweza kutoa matokeo rasmi ya uchaguzi ya upigaji kura.
Sina hakika na alichokizungumza, lakini niseme mawakala wote kabla ya siku ya uchaguzi walipatia vitambulisho vyao na vitambulisho viliwafika mwanzo, isipokuwa kitambulisho cha reserve kilikuwa katika hifadhi yetu kwa wale wote ambao wanakuja pale. Baada ya kuwa anataka apumzike, ndipo ule mtu wa reserve anakuja kuingia katika eneo hilo. Lakini niseme tu maeneo mengi ambayo nimepita, kwa bahati nzuri tu nimekutana na mawakala mbalimbali na nimezungumza nao, na isitoshe nilikwenda kituo cha Kinduni pia nikakutana na mawakala, nimezungumza nao na nikawauliza. Kiujumla niseme tu kama hili swala kwa upande wangu mimi sijaliona moja kwa moja kwamba kuna maeneo tuliweza kuwatoa mawakala katika wa vyama vya siasa mbalimbali walipokuwepo, isipokuwa nilikuwa na taarifa tu ambayo ilikuwa inaeleza baadhi ya mawakala katika baadhi ya maeneo, kwa sababu kama unavyojua leo zoezi linaendeshwa na tume mbili tofauti. Wao walishindwa kupewa karatasi sijui ya kuingia, lakini bado wakala wao walikuwemo katika kituo cha kupiga kura. Nashukuru limemaliza salama. Actual, kama ulivyoona hali ya halisi ilivyotokea katika vituo vingi, wananchi walio wengi wamejitokeza katika maeneo mbalimbali, mafoleni nadhani umeyaona, na kiujumla tuwashukuru wananchi kwa uvumilivu wao, jua mvua, lakini walistahimili.
Hadi kukamilisha zoezi lao la upigaji kura. Na kwa sasa kinachofuata, Tume ya Uchaguzi pamoja na mawakala waliokuwepo vituoni kuendelea kufanya majumuisho katika vituo mbalimbali ili Tume ya Uchaguzi tupokee hayo ambayo yamepatikana katika vituo vyote.
Ni mkurugenzi wa Tume ya Uchaguzi Zanzibar ZEC kama alivyozungumza na Halima Nyanza. Zoezi la kupiga kura limekamilika kwa muda uliopangwa nchini Tanzania, ambapo wananchi katika maeneo mbalimbali wamejitokeza hivi leo na kuchagua viongozi wao kuanzia ngazi ya urais, ubunge na udiwani. Hata hivyo, katika baadhi ya maeneo na vituo vya kupigia kura inaarifiwa kuwa waliojitokeza kupiga kura walikuwa ni wachache ikilinganishwa na waliojiandikisha katika daftari la mpiga kura. Hivi sasa tunaungana na mwandishi wetu Abubakar Famau kutoka mjini Dodoma, ambaye amekuwa mitaani hivi leo kufuatilia shughuli nzima. Abubakar, vipi zoezi la upigaji kura kwa upande wako lilikuwa vipi?
Naam, kwa upande wa Dodoma huku naona mambo yalienda shwari. Watu waliamka asubuhi na mapema, mida ya saa 1 tayari walikuwa katika vituo vyao mbalimbali vya kupigia kura, na nilipata bahati pia vile vile ya kutembea katika vituo kadhaa na kujionea jinsi mambo yanavyokwenda katika vituo hivyo, na kuna vituo ambavyo vilionekana kuwa na watu wachache, foleni zilikuwa ni fupi ama ni ndogo sana, lakini kuna baadhi ya vituo ambavyo vilionekana kwamba wapiga kura wake walikuwa wamefurika. Lakini ukiangalia kwa ujumla wake ni kwamba Dodoma kumekuwa ni tulivu. Watu, barabara zimekuwa ni tupu, watu ni wachache barabarani, na vile vile baadhi ya biashara pia zimekuwa hazikufunguliwa kwa wakati.
Changamoto zipo ndogo, lakini za wakati fulani mtu anaweza kaja na kadi, hakuwa kwenye eneo, hakujiandikisha kwenye eneo, ama niseme alijiandikisha lakini jina halionekani. Kwa hiyo tunao utaratibu mzuri wa kuhakikisha kwamba anapata haki yake ya kupiga kura katika eneo husika. Hizi ndio changamoto ndogo ndogo. Anaweza kaja asilione jina lakini amejiandikisha katika kile kituo, na sisi tunahakikisha kwamba anaweza kupiga kura. Hizo ndio changamoto ambayo ipo.
Abubakar Famau, miongoni mwa vituo ambavyo ulivitembelea ni kile naamini alichopigia kura mgombea wa Chama cha Mapinduzi CCM Dr. John Pombe Magufuli. Alizungumza chochote?
Naam, bila shaka mgombea wa Chama cha Mapinduzi Dr. John Magufuli aliingia pale katika kituo cha kupigia kura muda wa saa 4 kamili akiambatana na mke wake, na wakapanga foleni kama walivyopanga Watanzania wengine, na hatimaye kwenda kupiga kura. Na baada ya kupiga kura alitoa kauli yake hapa. Hebu tumsikie mwenyewe anavyosema.
Wito wangu kwa Watanzania, tujitokeze kwa wingi katika siku hii ya leo kwenda kupiga kura. Twende tukapige kura kwa ajili ya maamuzi ambayo kila mmoja atakuwa nayo katika moyo wake. Lakini pia napenda nisisitize, amani lazima tuendelee kuitunza kama taifa, kwa sababu kuna maisha hata baada ya uchaguzi.
Mgombea urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi Dr. John Pombe Magufuli. Abubakar Famau, vipi kuhusu hamasa ya watu katika zoezi zima la upigaji wa kura?
Naam, hamasa nilijaribu kuongea na baadhi ya wakuu vituo pale, wakaniambia kwamba kwa kiasi fulani matarajio yao yalikuwa ni tofauti na vile watu ambavyo wamejitokeza. Kwa mfano, kuna kituo ambapo kuna watu waliojiandikisha 300 lakini waliojitokeza ni 90 peke yake. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba watu waliojitokeza ni wachache kwa kiasi fulani. Lakini tumsikie huyu ni Dr. Damas Mukasa ambaye yeye ni mwangalizi, tusikie anasemaje.
Kwa ujumla zoezi limeenda vizuri, lakini kumekuwa na changamoto ndogo ndogo za tuziite za kiufundi tuseme, au kutokana na shida ndogo ndogo zilizojitokeza. Ni kama watu kutokuta majina kwenye vituo ambavyo walikuwa wamejiandikisha kwa mazoea kwamba mimi napigaga hapa napigaga hapa. Kwa hiyo baada ya kugawanya vituo na kuviongeza, kumejitokeza kwamba watu wengi hawakukuta majina yao, na baada ya kwenda vituo viwili vitatu na bila mafanikio, wakawa wamekata tamaa, hawakupiga kura.
Abubakar Famau, vipi kuhusu mgombea wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Tundu Lissu, naye amepiga kura eneo gani na amesema chochote?
Naam, Tundu Lissu yeye kura yake ameipigia katika kijiji chake kule Ikungi, katika mkoa wa Singida ambao hauko mbali sana na mkoa huu wa Dodoma, na bila shaka alikuwa na haya naye ya kusema.
Zoezi limekwenda vizuri, nafikiri kwa jinsi nilivyoona utaratibu umekwenda uko vizuri. Wasimamizi wa kituo, waongozaji, mawakala, kuna kila dalili ya kuonyesha kwamba kwenye kituo hiki angalau mambo yamekwenda vizuri. Lakini hapa jimboni kwangu, kwa watu wangu, sijapata taarifa yoyote kwamba mambo hayajaenda sawa sawa.
Naam, ni mgombea huyo wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu ambaye amepiga kura katika mkoa wa Singida, akihitimisha mazungumzo yetu na Abubakar Famau ambaye yupo Dodoma. Shukran sana Famau kwa hilo. Haya basi, kumbuka matangazo haya yanasikika vile vile katika ukurasa wetu wa Facebook wa BBC Swahili. Edward Agosti, Hassan Tailongi, Hamisi Mohamed Wawesha, hao wote ni wale ambao wanafuatilia matangazo hayo hapo. Mtunuma Suleiman anasema anatupata vizuri kutokea Tanzania. Fredi Megili tunaelewa changamoto hiyo, lakini shukran sana kwa kuendelea kutegea matangazo haya. Kwa sasa tunapata makala yetu ya kila siku ya Global Newsbeat, habari kutoka maeneo mbalimbali duniani, kisha tunarejea na matangazo haya ya makala maalum ya uchaguzi Tanzania 2020.
BBC.
Hii ni Global Newsbeat. Jina langu ni Hamida Abubakar. Jaji mmoja nchini Nigeria ametupilia mbali kesi dhidi ya wanaume 47 walioshtakiwa kwa kuonyesha hadharani vitendo vya mapenzi ya watu wa jinsia moja. Wanaume hao walikamatwa kwenye hoteli mjini Lagos. Jaji Rilwan Aikawa amesema waendesha mashtaka hawana ushahidi wa kutosha. Je, kesi aina hii zinashuhudiwa katika eneo lako? Sema nasi. Mwanamuziki Gwen Stefani na mwigizaji Blake Shelton wamekuza uhusiano wao kwa kuchumbiana. Stefani aliweka picha yao ya kupendeza kwenye ukurasa wake wa Instagram akisherehekea hatua hiyo muhimu. Gwen Stefani amewika na kibao Rich Girl alichomshirikisha Eve.
BBC.
Dot Bash ni bibi mwenye miaka 91 aliyepata kuhudhuria harusi ya mjukuu wake Catherine kupitia mtandao. Dot awali alikuwa hawezi kuhudhuria kufuatia masharti yaliyowekwa kudhibiti virusi vya korona. Mtizame kwenye tovuti ya BBC akiwa katika nyumba ya wazee huko Essex alivyofurahia harusi ya mjukuu wake akiwa na wazee wenzake.
What would I do without your smart mouth? Drawing me in and you kicking me out. You've got my head.
Mwanamitindo kutoka Marekani Chrissy Teigen ameelezea uchungu alioupata baada ya kugundua mtoto wake amefariki tumboni. Kwenye maelezo ya Chrissy, ameelezea uamuzi wake wa kuweka picha hizo kwenye mtandao wa Instagram, jambo lililosifiwa na wengi na kukashifiwa vikali na wengine. Chrissy na mumewe John Legend maarufu kwa wimbo wa All of Me walikuwa tayari wamempa mtoto wao jina la Jack.
My head's underwater, but I'm breathing fine. You're crazy and I'm out of my mind.
Faith Kariuki ni mama wa watoto watatu na mtaalamu wa lishe. Anaeleza jinsi alivyoendelea kumnyonyesha mtoto wake wa miezi 5 licha ya kugundua kuwa ameambukizwa virusi vya korona. Je, aliwezaje kumnyonyesha mtoto wake huku bado akimlinda asipate virusi hivyo? Tizama video kwenye tovuti ya BBC. Hii ni Global Newsbeat.
BBC.
Ni matangazo maalum ya uchaguzi mkuu nchini Tanzania. Na sasa zoezi la kupiga kura limekamilika nchini Tanzania. Muda wa kuhesabiwa kwa kura na kutoa majumuisho ya kura hizo ili kufahamu ni nani ataibuka kidedea. Miongoni mwa watu muhimu katika kufanikisha chaguzi za nchi mbalimbali ni waangalizi wa kitaifa na kimataifa. Lakini waangalizi wanasema nini kuhusu kampeni na zoezi zima la uchaguzi nchini Tanzania? Ili kufahamu hilo, awali nilizungumza na Rahim Ndambo. Huyu ni mkurugenzi mkuu wa shirika la Thrive for Community Elevation ambaye ni miongoni mwa waangalizi wa uchaguzi huu.
Mpaka hivi sasa katika maeneo ambayo tumeyafikia kwenye upande wa suala la amani ipo vizuri, lakini mwamko wa wapiga kura umekuwepo mkubwa ukilinganisha na 2015, kwa maana kwamba namba imeongezeka kwa idadi almost 5 million ya wapiga kura wameongezeka.
Sasa Rahim, katika shughuli zenu kuna dosari zipi ambazo zimejitokeza katika uchaguzi huu unaweza kuzieleza?
Kwa mfano hususan kwa mkoa kama wa Njombe kumekuwa na changamoto Ya watu waliojitokeza kwenye kupiga kura, lakini sababu kubwa ni kwenye upande wa utoaji elimu ile kwa mpiga kura. Watu wamekuwa hawakwenda kwenye swala la kuhakiki majina kwenye ile daftari la kudumu la mpiga kura. Kwa hiyo kuna baadhi ya vituo ambavyo watu wamejitokeza, lakini majina yao yakawa hayapo. So far zoezi linaendelea vizuri, na baadhi kama Kilimanjaro pale kulikuwa kuna changamoto kidogo ambayo wasimamizi kidogo walikuwa wanaletewa shida maeneo ya Kiboriloni pale na baadhi ya vyama, kwa maana kwamba walikuwa wanahisiwa kwamba labda wanaweza wakawa wanatumika na serikali, lakini so far jambo lile vyombo vya usalama naona wamelihendo vizuri, limeendelea sawa.
Naam, vyama vya upinzani vinadai kwamba kampeni zao zilihujumiwa na serikali. Mliyashuhudia haya?
Kwa upande wetu hatujashuhudia tukio la chama cha kinachoongoza kwamba limehujumu, lakini hayo ni maneno tu ambayo wanayazungumza, lakini mara nyingi tumekuwa tukiangalia fakti, kile ambacho tunakiona ndicho ambacho tunakiripoti, lakini so far hatujaona tukio lolote la serikali ama chama tawala kikifanya matukio ya namna hiyo.
Ikiwa hamjaona, Rahimu, kumekuwa na madai ya vyombo vya habari na mitandao ya kijamii kuminywa na vyombo vya dola. Hili mnalitazama vipi?
Of course kumekuwa na hii changamoto ya upande maybe social media na nini, imekuwa hakuna ile connection. Hilo tumelitazama na tumejaribu kuzungumza na wahusika kuangalia shida ni nini. Kwa hiyo tumelifikisha sehemu husika na ripoti zetu zitakapokamilika tutaziweka wazi. Sasa hivi hizi ni ripoti za awali, kwa hiyo tutegemee mengine yatakuja baada ya ukamilishaji wa zoezi zima.
Ambayo ni yepi? Kwamba baada ya kukamilisha majukumu yenu, mapendekezo yenu kwa Tume ya Uchaguzi Tanzania ili kuimarisha utendaji wake wa kazi itakuwaje?
Yes. Baada ya kukamilisha utazamaji sasa ndo tutatoa ripoti zetu na tutatoa mapendekezo na ushauri, na pale ambako tutaona kwamba kulikuwa kuna changamoto tutaizungumza na kuona namna gani haya mambo yafanyiwe uboreshaji.
Ukilinganisha uchaguzi wa mwaka huu na zile zilizopita, kama waangalizi, mtazamo wenu ni upi?
Mtazamo wetu katika uchaguzi huu kubwa ni kuona kwamba Watanzania sasa hivi kidogo wameamka, wamejitokeza, na ukilinganisha na kipindi cha nyuma kidogo watu walikuwa wanarudi nyuma, lakini sasa hivi mtu anakuambia naenda kuchagua, naenda kutimiza wajibu wangu and then narudi kutulia kuangalia nini ambacho ninakifanya, sababu ana imani kwamba kura kila mmoja wapo ndo maendeleo yake.
Naam, popote pale ulipo, ni matangazo haya ambayo unayapokea moja kwa moja kutoka hapa idhaa ya Kiswahili ya BBC, na kama nilivyokutajia matangazo haya unaweza yapata vile vile katika mtandao wetu wa bbcswahili.com. Ukifika pale utaweza kupata picha nzuri sana za jinsi shughuli nzima ilivyokuwa. Rais John Pombe Magufuli akipiga kura yake katika mji mkuu wa Tanzania Dodoma, alafu kiongozi wa upinzani wa Chadema Tundu Lissu naye ambaye amepiga kura mkoani Singida. Na vile vile ikumbukwe kwamba Tundu Lissu na wengine walilalamika sana kuhusiana na jinsi ambavyo shughuli nzima ilikuwa. Tundu Lissu kupitia ukurasa wake wa Twitter akitaja kwamba kumekuwa na madai ama kumekuwa na ushahidi wa baadhi ya makaratasi kupatikana, ndivyo alivyodai katika ukurasa wake wa Twitter. Viongozi wengine wa upinzani vile vile wameweza kuzungumzia hilo sana, wakiweza kutaja kwamba kuna ushahidi wa kura kuibiwa, japo tume ya uchaguzi nchini Tanzania imeweza kukana kuwapo kwa kura feki au madai hayo ya kura kuibiwa. Hayo kwa kina katika mtandao wetu wa bbcswahili.com. Lakini sasa tunaye mchambuzi wa siasa Goodluck Ngingo katika laini zetu za simu. Goodluck, kwa mtazamo wako zoezi la upigaji kura leo limekwenda vipi?
Ukitazama kwa ujumla zoezi la upigaji kura limekwenda vizuri, tofauti na matazamio ya wengi ambao walitazamia labda kungekuwa na changamoto za hapa na pale, isipokuwa kama ambavyo utaratibu wa upigaji kura ulivyo, kuna changamoto chache ambazo zilijitokeza, lakini kwa namna mwenendo ulivyoenda ziliweza kutatuliwa kwa wakati. Kwa hiyo kwa kiujumla hakukuwa sana na changamoto kubwa, na pia hata namna pia kuwa na misongamano mikubwa hatukuona. Tunaona vituo vingi zaidi watu waliweza kupiga kura kwa wakati, na uwepo wa vituo vingi na mgawanyo uliweza kusaidia, tofauti na chaguzi zilizopita ambazo zilikuwa na misongamano mikubwa hasa kwenye vituo vya kupigia kura.
Goodluck, kwa mtizamo wako umetaja wewe, na ni kweli picha ambazo tumeziona, taarifa ambazo tumepata ni kwamba hakukuwa na ile milolongo mirefu ya wapigaji kura. Hii ni taswira kwamba wapigaji kura mwaka huu wamejitokeza kidogo ikilinganishwa na miaka iliyopita.
Ukitazama kwa namna ambavyo tume ya uchaguzi ilivyofanya, kwa sababu miaka iliyopita tulizoea kuwa na kituo kimoja tu cha kupigia kura, lakini sasa hivi unaona kwenye kituo kimoja waliweza kugawanya, hasa kulingana na idadi ya wapiga kura, kwamba walijaribu kupunguza idadi ya watu ambao wanapiga kura kwenye eneo moja. Kwa hiyo unakuta kama kituo kimoja labda kina wapiga kura 1000 waliweza kuwagawa, na hii imerahisisha sana na kufanya kuondoa misongamano ambayo tulizoea katika chaguzi zilizopita, hasa chaguzi ya mwaka 2015 ambayo ilikuwa kama kituo umejiandikisha watu 1000 basi wote mtapiga hapo hapo na wote mtatumia daftari hilo hilo. Lakini sasa hivi tunaona utaratibu ulikuwa tofauti na huo umeweza kuharakisha zaidi.
Kando na hilo la kwamba watu wanawekwa katika mistari ya mamilolongo tofauti ili kuweza kurahisisha zoezi hili, je, kumekuwa na tofauti gani nyingine kati ya uchaguzi wa mwaka huu na ule wa mwaka 2015 ama ile chaguzi zingine zilizopita?
Utofauti mkubwa ni namna ambavyo uchaguzi umekwenda kwa amani. Chaguzi zilizopita kulikuwa na malalamiko wakati fulani, pia vurugu kwenye baadhi ya vituo, lakini sasa hivi tunaona hali imekuwa shwari sana, watu wamepiga kura kwa utulivu, na pia hata wale wahudumu wenyewe pia ambao walikuwa wakiwa kwenye vituo vya kura tumeona walikuwa wakishirikiana na wakifanya kazi kwa pamoja. Kwa hiyo limekuwa ni jambo la tofauti sana, tofauti na chaguzi zilizozoeleka, hasa kwenye maeneo ya mijini na ile ambayo ina uungwaji mkubwa wa vyama vya upinzani ambako tulizoea kuwepo kwa vurugu, lakini sasa tunaona chaguzi zimefanyika kwa amani na pasipokuwa na vurugu kubwa.
Naam, asante sana Goodluck Ngingo, nitakusihi usalie tu katika line zetu, lakini kwa sasa nivuke mpaka Dodoma ambapo mwenzetu Abubakar Famau bado yupo katika line zetu. Famau amekuwa akizunguka zunguka siku nzima. Sasa Famau, zoezi limekamilika saa 10 mpaka sasa, je, kura zimeanza kuhesabiwa?
Naam, bila shaka kura zimeanza kuhesabiwa katika baadhi ya vituo na tayari tunaona tukitembea tembea matokeo ya awali yameanza kubandikwa bandikwa katika baadhi ya hivyo vituo ambavyo nakwambia. Kwa maana hiyo, hili zoezi la kuhesabu kura ni endelevu, litaendelea mpaka pale majumuisho ya pamoja yatakapofanyika na ya mwisho yatakapotangazwa. Lakini kama tunavyojua ni kwamba mwenye mamlaka ya kutangaza matokeo haya ni tume ya uchaguzi peke yake na sio mtu mwingine yoyote.
Bila shaka awali, kwa sababu makao makuu ya tume ya uchaguzi yalizinduliwa hivi majuzi katika eneo la Dodoma, wengi walitarajia kwamba hapo ndio kuwe na shughuli nzima ya ukusanyaji wa matokeo, lakini tumeona shughuli hiyo imerudishwa tena mjini Dar es Salaam.
Naam, ni kweli kabisa, na tunaona kwamba uwekezaji pia ambao umefanywa na tume ya uchaguzi hapa Dodoma ni mkubwa sana. Jengo ni kubwa sana, ni ofisi kubwa sana na vitendea kazi vyote, lakini inaonekana ikumbuke tu kwamba uzinduzi wa jengo hili la tume haukufanyika muda mrefu sana. Ni takriban miezi kadhaa tu kabla ya uchaguzi mkuu kufanyika. Hivyo inaonyesha kwamba pengine katika maandalizi yake ilikuwa kuna vitu ambavyo havikuwa tayari ili katika kuelekea katika wakati huu wa uchaguzi mkuu, hasa katika masuala mazima ya kuhesabu kura na kujumuisha kwake. Ndio maana wakahisi kwamba Dar es Salaam bado kuna miundombinu iliyokamilika, hivyo zoezi hili walirudisha kule Dar es Salaam.
Naam, Famau, nataka nikupe dakika 5 hivi. Najua katika kuzungumzia hilo hapo unaye mwenzako, na sasa wacha ni kurushie usukani.
Na asante sana Roncliffe. Hapa ninaye mmoja wa wakazi wa Dodoma, nitamwacha mwenyewe ajitambulishe jina lake, lakini kwa ufupi tu yeye kama mwananchi, kama Mtanzania wa kawaida na mpiga kura, anielezee kwanza amejisikiaje leo kuona kwamba amepata fursa hii ya kupiga kura.
Naitwa Ramadhani Hassani, ni mkazi wa Nkuhungu hapa Dodoma. Hii ni mara yangu ya pili kupiga kura. Nimepiga mwaka 2015 na safari hii napiga kwa mara ya pili. Nina furaha kwa sababu tumepiga kwa amani, upendo na furaha, na amani imetamalaki kila sehemu. Kila sehemu ni amani na mambo yako vizuri, na nimepiga kura vizuri na nina furaha kutimiza wajibu wangu.
Naam, Ramadhani, labda kwa uzoefu wako ambao umekuwa nao, umesema kwamba wewe umepiga kura mara mbili, uchaguzi uliopita na huu hapa. Ukilinganisha chaguzi hizi mbili, labda unaona tofauti kubwa mwaka huu ni ipi?
Kwanza tofauti kubwa ambayo naiona ni kwamba wengi hawajajitokeza kupiga kura. Sasa siwezi kujua sababu ni nini, lakini ukiangalia idadi ya watu waliojitokeza kupiga kura ni wachache sana kwa mwaka huu 2020 tofauti na 2015. Sasa siwezi kujua sababu ni nini, lakini kila ninapopita kwenye vituo naona baadhi ya watu ni wachache sana tofauti na mwaka 2015.
Unadhani kulikuwa na hamasa ya kutosha katika jamii ili watu wajitokeze kwa wingi na kupiga kura?
Tume ya Taifa ya Uchaguzi walijitahidi kwa kiasi chake kuweza kuhamasisha watu waweze kupiga kura, na ndio maana unaona napata ukakasi kusema kwamba sababu ni nini, kwa sababu asubuhi kila mtu alikuwa anasema kwamba anaenda kupiga kura, anaenda kupiga kura, lakini ukiangalia mida ya mchana vituo vingi vilikuwa viko wazi, walikuwa wasimamizi na wasimamizi wakuu na wasimamizi wasaidizi walikuwa wamekaa tu wakiwa wanapunga upepo. Lakini ni jambo la kushangaza, sababu sijui ni nini, tunashindwa kuelewa. Sisi tukiwa kama wakazi wa hapa unashindwa kuelewa tatizo ni nini.
Inaonekana vile vile baadhi ya wasimamizi wa vituo walipoona kwamba asubuhi watu labda idadi ya watu waliojitokeza ni chache, matarajio yao sana walikuwa wakihisi pengine jioni, mida ya mchana mchana pengine ndio watu wangeweza kujitokeza, lakini hali hii ilikuwa ni tofauti kabisa, na hasa kwa mijini watu wanaona kwamba kwa siku kama ya leo ya sikukuu pengine wangependa kulala mpaka saa 3 saa 4 alafu wajitokeze, lakini hali ilionekana ni tofauti.
Nashindwa kuelewa sababu ni nini, kwa sababu kwa hapa Dodoma hata idadi ya magari leo imekuwa ni machache. Watu wengi wameonekana wamepumzika, wengi wameonekana wako nyumbani na wengi walikuwa wako tayari kwa ajili ya kupiga kura. Lakini imeshangaza, sababu ni nini tunashindwa kuelewa. Lakini kubwa ambalo tunajivunia sisi kama wananchi kwa mwaka 2020 ni hali ya amani, utulivu ambayo imejitokeza hasa katika upigaji kura wa mwaka huu. Na kingine ambacho nilikiona ambacho ni kizuri zaidi, watu walikuwa wanakwenda kwa awamu, ambao walikuwa ni walemavu walipewa nafasi, ambao walikuwa ni wazee walipewa nafasi, na kila aliyopiga kura alikwenda nyumbani kwenda kusikilizia hali itakuwaje. Na kwa sasa hivi jioni, kila ninapopita naona hali ya amani inaendelea kutamalaki katika mkoa wa Dodoma.
Watu wanaanza kwenda kula nyama tena sasa hivi wakisubiria matokeo. Sasa matarajio yako nini baada ya kupiga kura leo hii? Matarajio yako nini baadaye?
Matarajio yangu ni kusubiria haya matokeo ambayo yatatokea ili uwe mustakabali sasa wa maisha yangu na maisha ya Watanzania wenzetu, kwa sababu tunaamini kwamba sisi Watanzania bado tunaendelea kulinda amani yetu na tunaendelea kulinda vitu ambavyo viko kwetu. Kwa hiyo matarajio yangu ni kwamba hawa ambao watakuwa wamechaguliwa waweze kutusaidia kwenye baadhi ya mambo, hasa sisi wananchi wa chini, kwa sababu lazima tukubali kwa sasa hivi maisha yamekuwa ni magumu. Maisha ni magumu kwa sisi watu wa chini, pamoja na kwamba tunafanya kazi. Mfano mimi ni mfanyabiashara, nauza ndizi, lakini bado maisha kwangu ni magumu, kipato changu bado kimekuwa kigumu. Kwa hiyo na wakabidhi jukumu waweze kunisaidia, mfano mimi kwenye masuala ya mikopo, kwenye mambo kadha wa kadha, ili kuhakikisha kwamba na mimi natimiza ndoto zangu za maisha.
Mpaka sasa hivi hatujajua bado matokeo yakoje, kura zikiendelea kuhesabiwa. Labda kama mwananchi wa kawaida ungependa ndani ya muda gani uweze kujua matokeo yote na kupata picha kamili ya nani mshindi, nani kashindwa, ili maisha yaendelee?
Kwa jinsi hali inavyokwenda, nadhani mpaka kesho jioni kwenye nafasi ya urais tutakuwa tumeshapata matokeo, kwa sababu naona kabisa kwenye vituo, baadhi ya vituo wamebandika. Kwa hiyo ni swala la muda tusema kwa sasa hivi sheria hizi zimebadilika, kwa sababu wenye mamlaka ya kutangaza ni tume na mkurugenzi wa uchaguzi wa eneo husika. Sasa sisi tupo tuendelee kusubiria, lakini tuna imani kwamba kulingana na vifaa vilivyopo, kulingana na teknolojia iliyopo, hakutakuwa na katazo lingine lolote na kuweza kufanya tusipate matokeo kwa wakati na tusifikishe muda mrefu.
Na tunaona katika siku mbili hizi mtandao ulikuwa uko chini kabisa, kutuma message ni tabu, kutuma kwenda kwenye mitandao ya kijamii ni tabu. Wewe kama mwananchi wa kawaida, hili limekuathiri kiasi gani?
Imeniathiri sana kwa sababu kwanza, mfano mimi asubuhi tuna grupu letu la biashara ambalo huwa tunatumiana message kwamba mzigo umeingia, pate sehemu fulani. Sasa sijaweza kupata mimi, kwa kweli imeniathiri sana na nimeshangaa sana kwa nini tumekimbilia huku, sababu ni nini mpaka tunazuia hii mitandao. Kuna nyakati tunasema kweli matumizi ni mabaya, lakini kwa sisi ambao ni wafanyabiashara, watu wa chini ambao tuitumii vibaya, ilikuwa inatusaidia sana kuweza kutusukuma katika biashara zetu, hasa katika haya magrupu yetu ambayo yapo yanatusaidia kwamba gari imefika, gari imewasili. Kwa hiyo mimi natoka nyumbani nikienda katika kibarua changu nikijua kabisa kwamba kuna gari fulani imewasili. Kwa naweza kupata mzigo, naweza kupata mambo mengine, lakini pia nimekuwa nikitumia mitandao ya kijamii kuweza kujiburudisha pindi ninapokuwa na stress, ninapokuwa na unajua kwamba maisha yako vizuri, mitandao imekuwa ikifariji sana kwa kweli. Kwa siku hii ya jana na leo Imekuwa ngumu sana kwa sisi wananchi wa kawaida.
Asante sana, asante sana. Naam, Roncliffe huyo alikuwa mmoja wa wakazi wa hapa mjini Dodoma akituelezea machache kidogo kuhusiana na uchaguzi mkuu. Ni kurudishe kwako microphone, Roncliffe.
Naam, asante sana Famau, na nitakusihi ubakie katika laini manake tutarudi kwako tena. Lakini kwa sasa nikukumbushe tu kwamba matangazo haya yanakujia moja kwa moja katika mtandao wetu bbcswahili.com. Ukifika pale utaweza kupata video na picha za watu waliopiga kura kwa mara ya kwanza kabisa. Kuna baadhi ambao wana ule msisimko na wajua wamechangamka, manake ni mara yao ya kwanza kushiriki katika zoezi hili la kupiga kura. Walihisi vipi baada ya hapo? Tembelea mtandao wetu wa bbcswahili.com. Kama nilivyokuambia ni kwamba matokeo ya uchaguzi tayari yameanza kwa sababu zoezi limekamilika, na sasa kufikia jioni hii matokeo yameanza kuletwa moja kwa moja jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kuweza kuanza kufanya ukusanywaji. Kwa hivyo kwa sasa wacha nikurudisha studio zetu Dar es Salaam kwa mwenzangu Regina Mziwanda.
Naam, asante sana. Tembelea tovuti ya BBC kwa taarifa zaidi. Matokeo ya uchaguzi Tanzania mwaka huu 2020, upigaji kura umekamilika. Je, matokeo kutoka lini? Subra, tutafahamishwa. Na zaidi ya yote, kijana anayepiga kura kwa mara ya kwanza Tanzania ameeleza hisia zake. Kwingineko ulimwenguni, Uturuki hapa kuchukua hatua za kisheria kuhusu kibonzo cha Erdogan. Lakini jinsi kasisi alivyopanda na kuwa rais wa Seychelles, hebu tazama ilikuwa vipi? Na zaidi ya hayo, nilibebwa kichwa chini miguu juu na kung'olewa meno. Nani huyu na ilikuwa vipi, kwa sababu gani? Kwingineko ulimwenguni, basi kwenye siasa zinavyoendelea, mgombea wa chama cha Democratic Joe Biden amefanya shambulio kali juu ya namna Rais Donald Trump alivyoshughulikia janga la virusi vya korona, akisema rais huyo amewashtua watu wa Marekani kwa kukataa kuidhinisha jamii kujitenga ama kuhamasisha watu kuvaa barakoa. Kwa mengi kuhusu taarifa hii na mkusanyiko wa taarifa zingine za kimataifa, na mpisha mwenzangu Linus Moshigadi.
Akiongea katika mji wa Warm Springs huko Georgia, jimbo ambalo wafuasi wa chama chake wana matarajio makubwa ya ushindi, Biden aliahidi kwamba ikiwa atashinda kura wiki ijayo ataiunganisha nchi hiyo.
We can and we will control this virus.
Tunaweza na tutadhibiti virusi hivi. Kama rais, kama sitaweza kukata tamaa katika hili.
I will never wave the white flag of surrender. Just imagine where it'd be today.
Fikiria tu wapi tungekuwa leo ikiwa rais angekubali kuvaa barakoa badala ya kubeza.
President embraced wearing masks instead of mocking it.
Fikiria tungekuwa wapi leo hii ikiwa rais angeshauri watu kujitenga badala ya kuwakusanya na kusambaza virusi.
Imagine where it'd be today. The president practiced social instead of holding super spreader events.
Fikiria wapi tungekuwa kama ungekuwepo mfumo kamili wa upimaji na ufuatiliaji.
Imagine where it'd be with a comprehensive system of testing and tracing.
Alisema siasa za Marekani zilikuwa mbaya, zenye uchungu na zinazowabagua raia wake kwa muda mrefu, na akaahidi kwamba ikiwa atashinda katika uchaguzi wiki ijayo ataiunganisha nchi hiyo.
The divisions in our nation are getting wider.
Mgawanyiko katika taifa letu unazidi kuwa mkubwa.
Angry people, upset, anger and suspicion growing,
Watu wenye hasira, wenye kukasirika, hasira na tuhuma zinaongezeka na majeraha yetu yanazidi kuwa makubwa.
getting deeper.
Iliwafanya wengi kujiuliza, imeenda mbali sana.
May
Je, tumepitia hatua ya kurudi?
gone far. Have we passed the point of no return?
Je, moyo wa taifa hili umegeuzwa kuwa jiwe?
The heart of this nation,
Sidhani hivyo. Ninakataa kuamini.
stone.
Ninaijua nchi hii, na wajua watu wetu, na najua tunaweza kuungana na kuponya taifa hili.
I don't think so. I refuse to believe it. I know this country. I know our people, and I know we can unite and heal this nation.
Wakati huo huo, akizungumza kwenye mkutano huko Michigan, Rais Donald Trump aliwashutumu wapinzani wake kwa kuwapotosha raia wa Marekani juu ya janga hilo kwa lengo la kumchafulia jina, lakini pia aliukataa utafiti wa hivi karibuni unaoonyesha kinga ya virusi vya korona inaweza kudumu miezi michache tu, na akasema yeye na mwanawe Barron wamepona vizuri, hivyo taarifa hiyo si sahihi. Na shirika la kuhudumia watoto la UNICEF limethibitisha kuwa wafanyakazi wake wawili ambao walikuwa sehemu ya juhudi ya kupambana na polio nchini Somalia wameuawa katika shambulio la wanamgambo huko Mogadishu mwanzoni mwa wiki hii. Shambulio hilo pia lilimkumba mpita njia ambaye alifariki dunia huku watu wengine zaidi wakijeruhiwa. Hakuna kikundi chochote kilichodai kuwajibikia hadi sasa. Taarifa ya mwandishi wa BBC Bella Shego inawasilishwa na Dina Gahamani.
Licha ya wafanyakazi hao wa shirika la hazina ya watoto la Umoja wa Mataifa, raia mmoja pia ni miongoni mwa wale waliopoteza maisha yao katika shambulio lililotokea eneo la Kahda, Mogadishu. Maafisa wa usalama nchini humo wanasema kuwa kando na waliofariki dunia, majeruhi wa tukio hilo walipata majeraha yao wakati kilipuzi hicho kilipolipuka. Somalia ni kati ya nchi zilizo hatarini kushuhudia mlipuko wa polio kutokana na idadi kubwa ya jamii zinazohamahama zinazokimbia makazi yake vijijini na makazi duni.
Na polisi wa ziada pamoja na walinzi wa kitaifa wamepelekwa katika mji wa Philadelphia wa Marekani, wakati mamlaka zinasema wanahofia kutokea kwa usiku mwingine wa machafuko baada ya polisi kumpiga risasi mtu mweusi. Maafisa wanasema maafisa 30 walijeruhiwa katika mapigano na waandamanaji Jumatatu usiku. Polisi wanasema afisa alimfyatulia risasi Walter Wallace wakati alipopuuza maagizo ya kudondosha kisu alichokuwa amekishikilia. Na hatimaye wanawake huko Poland wameshiriki maandamano kupinga uamuzi wa mahakama ulioharamisha uavyaji mimba. Kiongozi wa chama kinachosimamia sheria ya kihafidhina Jaroslaw Kaczynski anasema waandamanaji wana nia ya kuiangamiza Poland. Amewataka wafuasi wake kutetea kanisa la Katoliki ambalo linashinikiza marufuku hiyo. Kwa mengi nampisha Paula Odek.
Waandamanaji wengine waliharibu huduma za kanisa siku ya Jumapili. Kura za maoni zinaonyesha kuwa watu wengi wanapinga marufuku hiyo, pamoja na jinsi ambavyo serikali ilivyotumia njia za kutekeleza sheria hiyo bila ya hoja hiyo kuwasilishwa bungeni, kujadiliwa au hata kufanyiwa mashauriano na umma. Maandamano makubwa juu ya suala hilo miaka 4 iliyopita yalilazimisha serikali kutopitisha sheria hiyo. Aidha, juma lililopita mahakama ya kikatiba iliamrisha uavyaji mimba ikisema kwamba shughuli hiyo itakuwa halali iwapo mwanamke atakuwa amebakwa, ngono za kiukoo na iwapo mimba hiyo itahatarisha afya au maisha yake.
Paula Odeka akihitimisha taarifa ya Linus Mwashigadi. Sasa turejee katika taarifa za uchaguzi Tanzania na turuke mpaka visiwani Zanzibar. Humphrey Mgonja, mwanahabari wetu huyo, amekuwa pia akipitapita kule. Humphrey Mgonja, hali kwa sasa ikoje visiwani Zanzibar wakati kura zikianza kuhesabiwa?
Na ile hali ya jana ya kura za mwanzoni kabisa zilizopigwa kwa wale watu maalum sita waliotajwa. Leo ni kura za pamoja ambako wote walipiga kura, wale wananchi walipata nafasi ya kupiga kura. Ukiangalia hali ilivyokuwa leo na jana ni tofauti, kwa sababu jana tulishuhudia mabomu ya machozi ya kirindima, lakini leo haikuwa kama ilivyokuwa jana. Lakini nikutaarifu tu kwamba kuna mashirika au waangalizi waliokuja katika kuangalia uchaguzi huu. Tumetaarifiwa kwamba walikuja 35 ambako hawa ni waangalizi wa ndani, lakini wa mashirika mbalimbali ya kimataifa na kutoka ubalozini walikuwa ni zaidi ya 17 ambapo wapo hapa, na wamesema kwamba wanaendelea kufanya utafiti wa ripoti zao, kutembelea vituo mbalimbali.
Naam.
Kesho watatoa taarifa hizo. Na
Sasa Humphrey, itabidi nikukate nikuulize matokeo rasmi ya Zanzibar tunayatarajia lini?
matokeo kwa mujibu wa sheria ni kwamba matokeo yanapaswa kutangazwa ndani ya siku 3. Kwa hiyo tutegemee kama ndani ya siku 3 sheria inataka matokeo hayo yawe yametangazwa hadharani.
Na asante sana Humphrey Mgonja, ni mwanahabari wetu huyo akitupa taswira ya jinsi hali ilivyo katika visiwa vya Zanzibar kuhusiana na uchaguzi wa Tanzania mwaka 2020. Lakini wakati uchaguzi ukiendelea, spoti nayo ipo. Mwenzetu Shadrack Mwansaso yuko tayari kabisa na taarifa za spoti.
Naam. Naam, asante sana Roncliffe. Baada ya kuangazia yale mengi yaliyojiri katika upande wa siasa, na sasa tukimbie kimbie viwanjani, ni kwamba michuano ya klabu bingwa barani Ulaya ikiwa ni hatua ya makundi inaendelea tena usiku wa leo baada ya michezo ya jana. Leo Krasnodar wanakaribisha Chelsea, Manchester United wao ni wenyeji wa RB Leipzig, huku Juventus wakicheza dhidi ya Barcelona. Kuelekea katika mchezo wa Juventus dhidi ya Barcelona, mchambuzi wa soka kutoka nchini Tanzania Hatim Abduli, yeye maoni yake ni yapi kuhusiana na mchezo huu?
Utakuwa ni mchezo wenye ushindani sana. Barcelona hajakuwa na mwanzo wa kuridhisha sana, confidence yake, ile hali ya kujiamini iko chini, hasa ukizingatia ametoka kupoteza mchezo mkubwa dhidi ya hasimu wake mkubwa Real Madrid katikati ya wiki hapa. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kidogo hali kwa wao na kambi yao pia haijakaa vizuri, na wanakuja kukutana na Juventus ambao wao kusema kweli wako vizuri, hata bila ya kuwa na Cristiano Ronaldo wanaonekana kabisa kwamba wamekuwa na maisha mazuri chini ya Andrea Pirlo, kwa maana kwamba tangu wamuondoe Maurizio Sarri unaona kabisa kwamba maisha yamekuwa ni mapya. Hata kutokuwa na uwepo wa Cristiano Ronaldo kwenye kikosi chao hakujaonekana kuwa ni changamoto, wanaonekana kupata kile wanachokihitaji, matokeo yao yamekuwa ni ya kuridhisha.
Namna kwa kuhitimisha, Abdul Hatim, ni kwamba je, unazungumziaje matokeo ya mchezo wa jana kati ya Lokomotiv dhidi ya mabingwa wa Bayern Munich licha ya kupata ushindi wa bao 2-1? Je, ni dalili njema za kutetea ubingwa kwa ushindi huo wa pili licha kutoonyesha kiwango kizuri?
Jana haikuwa performance nzuri sana, naweza nikasema kutoka kwa Bayern Munich, hawakuwa katika kile kiwango bora sana. Nadhani Lokomotiv Moscow walikuwa na hali ya kujiamini, walicheza mchezo mzuri, walionyesha ushindani mkubwa, lakini mwisho wa siku kama hazichezi vizuri, wakati mwingine huwa zinatafuta namna ya kuweza kupata kile wanachokihitaji, kwa maana ya point tatu, kwa sababu sio kila siku eti kwa sababu nyinyi ni timu kubwa basi kila siku mtakuwa mnakwenda kwenye mechi mkiwa mna uwezo wa kucheza vizuri. Kuna wakati mtakuwa hamchezi vizuri, lakini bado watu watakuwa wanategemea mpate matokeo ya alama tatu kama ambavyo mnakuwa mkifanya wakati mnakuwa mnacheza vizuri. Kwa hiyo nadhani hicho ndio kitu ambacho Bayern waliweza kukionyesha katika usiku wa jana, kwa maana kwamba haikuwa performance yao bora kama ambavyo tulikuwa tunawaona msimu uliopita kama mabingwa, kwa maana kwenda kunyanyua ndoo na hata mechi yao dhidi ya Atletico, lakini bado walionyesha kwamba hata tusipocheza vizuri basi uwezo wa kupata alama tatu tunao, na of course goli la pili lilikuwa ni goli zuri tu kutoka kwa Joshua Kimmich. Nadhani nguvu yao ipo pale pale na wanayo nafasi kusema kweli ya kuweza kufika hatua za mbali, pengine hata kuweza kuchukua ndoo yenyewe.
Naam, huyo ni Abdullah Timbas, na kufikia hapa ndio tunahitimisha dondoo za kimichezo jioni ya leo. Shukrani sana Roncliffe, asante sana pia Regina Mziwanda.
Na msisite. Michezo ni katika Amka na BBC asubuhi kesho.
Haya.
Unacheka nini wewe? Ale.
Nasema shukran sana. Siku imekuwa ndefu, shughuli zimekuwa nyingi, watu wamechoka, watu wamepiga kura, lakini uzuri ni kwamba amani imedumishwa na amani iendelee kudumishwa hivyo.
Ndio.
Kama ulivyosikia katika kipindi cha siku 3, sheria inasema kwamba matokeo yanafaa kuanza kutangazwa.
Alhamdulillah.
Kwa hivyo wewe endelea kutegea idhaa ya Kiswahili ya BBC kwa ajili ya matokeo, na nenda katika mtandao wetu bbcswahili.com.
Insha Allah.
Mwenzangu Regina Mziwanda katika studio zetu Dar es Salaam, msimamizi wa matangazo haya Robert Kiptoo, mimi naitwa Roncliffe Odit.